Nakumbuka jana tulifika kwenye market as an auction. Tukaongelea kwamba market ni mnada. Ah, sijajibiwa. Kuna swali?
Mwalimu,
Naam.
labda ndiko unaelekea, sijajua, lakini mfano kwenye hapo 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 kwenye market as an auction, kwenye hiyo negotiation na agreement, mimi kichwani najaribu kujiuliza, labda ungefafanua kidogo tu kwenye hivyo vipengele viwili.
Kwenye nini?
Kwenye negotiation na agreement. Au mi labda najaribu kujiuliza kitu ambacho ni cha kawaida, yaani mi najiuliza negotiation ikoje, yaani nipate picha ya negotiation na agreement kwenye hiyo hiyo market as an auction, au hivi hasa tafasiri yake ni nini? Hilo ndo lengo langu.
Kwamba bargaining hamna au inakusumbua?
Eh, hiyo hiyo ndo inanisumbua.
Ah, okay. Sokoni, yani kwamba mkianza kubargain kwenye kuuziana inakusumbua.
Labda sasa mi mtazamo wangu, mi najua bargaining ni pale labda mnakutana au kuna sasa ninajaribu kulipima ili soko mi nimeingia kutrade na bargain ije, au labda ni wale sasa wenye maamuzi kama central bank labda wana bargain. Hapo ndo panapo kama ni tatizo kidogo.
Ah, okay. Sawa. Kikubwa ni kwamba cha kwanza kumbuka yanafanyika electronically. Yani tukisema bargaining ama negotiation ni kwamba bei inakuwa huyu anataka kubuy, huyu anataka kusell katika price hii hapa. Kwa hiyo ile full participation inayofanyika pale, maana yake tunachukulia kwamba soko linafanya negotiation kama jana pale nilipowacholea pale kwamba imefika kama oscillation point pale kwamba haiendi juu haiendi chini. Kwa hiyo definition ambayo tunayoipata kwenye kile ambacho tulikuwa tuna ama tunachokiitaga kwamba ni ranging ama sideways ama consolidation, price haiendi juu wala chini, maana yake hakujakubaliana na bei yoyote na hakuna ambaye ameshinda sokoni, sio buyer wala sio seller. Maana yake inafanyika negotiation pale kwamba hawa hapa wanaiona bei hii bwana ndio inafaa, hawa hapa wanaiona pale yatakaposhindikana kwamba labda gold labda tuseme iko 4,300 pale, kila mmoja yuko labda comfortable, buyer na seller yuko comfortable, utaona kwamba ina range, ila inakuja kumove pale ambapo mabadiliko nini agreement changes, kwamba imetokea sasa labda factor ambayo inaishusha USD, kwamba mwanzoni tulikubaliana bwana, tufanye biashara kwa bei hii ya 4,300, ila sasa hivi hii 4,300 ambayo tulikuwa tunaiona kama ni thamani ya gold, mbona USD imepanda, thamani ya hela imepanda bwana. Kwa hiyo stoi zote hizo 4,300 labda nitakupa 4,200. Maana yake yale makubaliano ya mwanzo yamebadilika, yamebadilika kutokana na nini? Kinachofanyika ni perception, nini perception ya ile value ambayo ipo, intrinsic value haigusiki, lakini inaonekana, factors zinaonekana kwamba sasa hivi kumebadilika. Kama juzi tuliona kwamba FOMC wamekaa, ilikuwa ina miezi ya nyuma ilikuwa ina expect kwamba kikao hiki soko lilikuwa lina expect Kwa sababu soko siku zote linaishi kwenye expectation. Lilikuwa lina expect kwamba kikao cha Juni kinaenda kushusha interest rate, maana yake kuishusha nguvu nini USD, lakini jamaa hawajaishusha. Wasipoishusha wanatoa nini? Wanatoa dhana ama picha kwenye vichwa vya investors kwamba uchumi wao uko imara, sarafu yao haihitaji kusaidiwa, uchumi wao uko imara, unaweza kujiendesha pasipo kuongeza fedha kwenye mzunguko. Kwa hiyo maana yake pale chochote unachokicompare na USD ama unachokicompare na uchumi wa Marekani, maana yake pale kinashuka thamani mbele ya ile pale, kwa sababu hizi thamani ni dhana, ni dhana tu ambazo zipo kulingana na nini, na expectation walizonazo. Expectation ya nini? Juu ya management ya dola, management ya uchumi unaosimamia dola. Kwa hiyo pale pakiwepo na performance nzuri ina create confidence. Tutakapofika kwenye level 3, nafikiri tutakapoanza kujifunza vitu vinavyoipandisha ama vinavyoishusha asset hususan gold, kitu mojawapo tunasema kwamba pale investors wanapopoteza confidence kwenye fiat, fiat ni currency. Kwa wanapopoteza confidence kwenye system inayosimamia fiat, maana yake gold ina retain value yake, gold inapanda, inakuwa mbadala kwamba sawa, mmepoteza confidence kwenye hiki, mnaenda wapi? So what? Tunahamia, tunawekeza uwekezaji wetu kwenye gold. Kwa hiyo makubaliano ya awali yanakuwa yamechange, kwa hiyo price ina move juu au chini kutafuta tena sehemu ambapo watasimama waweze kufanya biashara. Kama ni wachunguzi, kama mmeamua kuchunguza, utaona kwamba asilimia kubwa sokoni ni ranging. Hizi expansion kwenda juu au chini, tunaweza tukasema labda ni asilimia 30. Price ina move kutafuta balance sehemu nyingine, kutafuta equilibrium ambapo akifika hapa sawa. Kwa hizi factor tumeshazimeza, factor zinakuwa ziko priced in, soko lina range tena. Kisha imetokea imbalance aidha ya kuishusha, maanake kwa gold tunasema ya kuipandisha nguvu quote currency, sasa USD ndipo inashuka tena, inaenda tena kutafuta balance. Kwa hiyo hii balance ndio negotiation yenyewe. Huwezi wewe ukaiona negotiation, utaona kupitia footprint, utawatambua kwa matendo yao, huwezi ukawajua moyoni kwao. Sawa mkuu?
Mwalimu,
Naam.
Mwalimu, nimekuelewa vizuri. Na hicho ndo sasa mimi nasema hii negotiation, mimi negotiation ya huku naijua watu wanakaa wanajadiliana pamoja. Sasa watu wanakutana saa ngapi? Ilikuwa ni mtazamo wangu mdogo, kumbe ni through haya matendo yao ambayo ninayaona na naendelea sokoni.
Yeah, kupitia, kupitia yale matendo matendo ya negotiation kwamba buyers, sellers wako na nguvu sawa katika hilo eneo, wote wako sawa, ndio maana price haitembei, maanake bado inafanya negotiation, iko kwenye agreement, ila pale panapotokea imbalance yoyote ndipo price inapofanya repricing kwamba inatafuta value mpya.
Mwalimu, nimekuelewa, nimekuelewa.
Sawa mkuu.
Juu hadi tunaandaa kamati kabisa ya negotiation team, wanaenda kukaa, wanajisikia sasa wanakutana saa ngapi hapo?
Ah, sasa kumbuka kumbuka hii inafanyika electronically.
Hii mimi si
Kwa mfano, kile inapofika saa 12 jioni kwa masaa yetu, huwa kunatokea na mnada wa gold unaoinvolve nini? Una involve mabenki makubwa, yale mabenki makubwa sasa duniani, ambao huo mnada unafanyika kwa njia ya simu. Bana, mwenye gold anayeuza anataja bei yake, wanunuzi wanataja bei yao, huwa unachukua kama dakika 5. Kwa hiyo bei itakayokuja kupita sasa pale, maana yake sasa labda supply ni kubwa kuliko demand, ama demand ni kubwa kuliko supply, ndipo tutapata imbalance. Kama wamekubaliana kutumia bei ile ile kwamba labda supply na demand zimekuwa katika level sawa, maana yake sisi huku sokoni hatutahisi hata kama kuna mnada umeendelea. Ile bei sasa itakayopita sasa ndiyo hiyo bei itasimama kama benchmark kwa siku nzima, kuanzia maana yake tuseme sasa kutoka jana hiyo saa 12:30 itasimama sasa kama benchmark ya electronic siku nzima. Sasa itakuwa ina navigate around ile bei, ila inawezekana price ikamove away. Kwa hiyo sasa ile inakuwa inakuonesha kwamba umbali gani tunaiacha ile inaitwa fix. Uwe mnada unasimamiwa na kitu kinaitwa London Bullion, inaitwa London Fix. Bei inatembea away from London Fix kwa umbali gani? Inaoneshaje uhusiano wake? Fikiria ukijui hicho kitu, unaweza ukahisi tu price ina move randomly, lakini sio kweli. Ukija kuelewa vitu vingi utakuja kuiona, mbona kama hii ngoma iko staged tu, yani imepangiliwa, yani soko haliko hata random, liko under control ya system ya hawa participant, lakini na wenyewe wako under control ya central bank, matendo ya central bank katika aidha kuongeza fedha kwenye mzunguko ama kupunguza fedha kwenye mzunguko. Kwa hiyo hayana ugumu wowote, ni mepesi sana kama ukiyaelewa. Sawa mkuu. Kuna London fix, London fix tena nayo tunatakiwa tuyajue nayo eh.
Mwalimu asante. Ah, instructor.
Kwa hiyo tulifika nafikiri kwenye hiki kipengele cha kwamba price moves when agreement change. Sijui kama wote wamefika. Wote wameshafika. Hebu tukumbushe sasa hivi mtoto wa darasa nani? Baraka. Baraka, tukumbushe mnada ni nini?
Mwalimu,
Naam.
mnada si ndo mlisema nini ile auction?
Mimi sijasema tutafasirie kwa Kiingereza.
Ah, maana yake
Niliambiwaga huwezi ukamuuliza Msukuma swali asikurudishie. Sasa wewe ni nani? Unene.
Na mimi nilitaka niseme hicho hicho. Wasukuma ni shida.
Yaani matumizi ya muda kwao ni shida. Nimesema tukumbushe mnada ni nini, uwe kwa Kiingereza uwe kwa Kiswahili, we tukumbushe tu, vyote si tutaelewa.
mnada ni Mnada ni platform ambapo participant wanakutana kwa ajili ya kufanya negotiation ya bei, wanunue au wauze.
Kwa mfano tuseme kanisani kwenu umeenda umekuta baada ya mahubiri kuna kuku aliletwa kama sadaka, anaamua kuuza unasikia tuna mnada wa kuku, unaweza ukaitafasirije hiyo?
Hiyo ni baada ya ibada.
Eh? Baada ya ibada.
Hiyo ni baada ya ibada.
Baada ya ibada, huo mnada tukiuliza mtu akakuuliza mnada, kuna mnada, mnada ni nini? Ni mahubiri mapya hayo. Unaweza ukamwelezeaje? Nataka simple tu.
Ah,
Eh,
kitendo ambacho watu wanafanya kuingiza kupata kubadilisha bidhaa kuwa fedha.
Daudi unamuelewa?
Hapana mwalimu. Na kwa lugha rahisi, kwa lugha rahisi mwalimu, sisi tunatuchana tu ukweli. Jana sidhani kama alikuwepo darasani wakati unaanza.
Hebu tupe lugha nyepesi.
Sidhani.
Mnada ni nini?
Ya tafasiri ya mnada. Mnada ni ule mfumo wa wafanya maamuzi ndani ya mnada. Kwa tafasiri ya hiki tunachokifanya sisi.
Ah, mi sitaki hicho, mi nataka kawaida tu.
Mwalimu, mwalimu, mnada ni nini?
Ndio, ndio.
Mnada ni utaratibu wa kuuza au kununua bidhaa ambapo wanunuzi wengi huwasilisha bei wanazotaka kulipa na bei ya mwisho huamuliwa na ushindani kati yao.
Mnada ni nini, Pasco?
Ni utaratibu wa kuuza au kununua bidhaa ambapo wanunuzi wengi huwasilisha bei wanazotaka kulipa na bei ya mwisho huamuliwa na ushindi kati yao.
Ah, okay. Manga unasemaje?
Lazima.
Hapo mwalimu, mimi mnada ni bidhaa ambayo huuzwa kwa watu wanaoshindana kutoka bei ya juu zaidi.
Mnada ni bidhaa kama nimekupata.
Mnada ni bidhaa, yaani maanake hivi, mnada ni hadhara, ni hadhara ambapo bidhaa huuzwa kwa watu wanaoshindana kutoka bei ya juu zaidi.
Jamaa kaja na Kiswahili safi. Hadhara ni nini?
Ni
Hadhara ni mahali au watu?
hadhara ile ni
Unataka kufahamu hicho.
mkusanyiko wa
Eh?
mkusanyiko wa watu, mkusanyiko ni
Ah, okay.
hadhara.
Sawa, wote mko sawa. Kikubwa ni nataka kunani kuonesha kwamba market inafanya hicho hicho mnachokisema. Tofauti ni kwamba market hufanya auction yake kila sekunde. Ule wa kanisani kwa kina Baraka huwa unaisha, ila hii auction ni endelevu. Kwa hiyo yes Daudi, nani Baraka,
Mwalimu,
naam.
kuna mtu alitaka kutuchonganisha huko, hamna, sio vizuri. Mimi hii auction si ndio nimeijibu jana hii.
Na mimi nilimsikia nikaamua tu kumpotezea.
Au uchonganishi mwalimu, zuia hii tabia itatufikisha pabaya.
Nafahamu kama ulikuwepo darasani. Kweli kweli, haitajirudia. Ndio maana sikuisapoti. Kuna watu waga wanataka wanahisi watatajirika mwenzao akifilisika. Kwa hiyo, tuendelee kuwa na amani. Nilikuwa nasema kwamba kwa institutional reality Market ni auction ya kudumu. Hakuna muda ambao market itasimama kufikiria kama Daudi alivyokuwa anawaza. Yenyewe hizi negotiation zinafanyika muda wote ndani ya kila sekunde. Hakuna sasa kwamba sasa hivi ngoja tutulie sasa tutafakari tubuy au tusell tuache. Hapana, washiriki wanaendelea kununua, washiriki wanaendelea kuuza, kufunga position zao, kubadilisha expectation ama opinions walizonazo muda wote. Ndio maana sasa market ni continuous auction. Daudi, if market ni continuous auction, tunaweza tukaweka swali sasa pale kwamba hawa participant wanashindania nini? Hebu tujibu haraka haraka. What are participant competing for?
Bei.
Hmm?
Nashindania bei.
Daudi anasema wanashindania bei. Participant hawashindanii direction. Ndio maana sokoni usije kwa opinion za kutaka kujua bullish au bearish. Sio hicho wanachoshindania our large players sokoni. Washiriki kama Daudi alichotuambia wanashindania price. Buyer anataka bei ya chini, anunue at discount price. Seller anataka auze kwa bei ya juu. Tofauti hiyo ya maoni ndiyo inayozalisha auction. Kwa mfano, fikiria mnada wa nyumba. Mnunuzi wa kwanza anasema nyumba hii ina thamani labda ya milioni 100, ila seller anasema hapana, hii ina thamani ya milioni 150. Kabla hawajakubaliana, maana yake auction inaendelea. Wakikubaliana, biashara inafanyika. Market hufanya mchakato wa design hiyo kila sekunde. Why price moves? Price haisogei kwa sababu ya mistari unayoiona kwenye MT5 yako. Price haisogei kwa sababu indicator fulani, kuna indicator inaitwa Ichimoku, kwa sababu Ichimoku ama kwa sababu jana tulitazama indicator gani? RSA, RSI inaitwa Relative Strength Index, ni indicator kwa sababu labda imesema labda hivi imepanda au imeshuka. Price husogea kwa sababu market bado haijapata agreement ya kutosha katika eneo la sasa. Ndipo sasa inapanda kutoka pale ilipo ili kuweza kuimeza ile factor ambayo inashindaniwa. Kwa maana nyingine, tunasema price moves to discover agreement. Price moves to discover kile ambacho watachokubaliana kwamba hawa jamaa watakubaliana wapi sasa kufanyia. Kwa hiyo price inakuwa inafanya exploration. Ndio maana wakati mwingine utakuta kuna shadow. Shadow katika beginners tulisema kwamba ni hidden candle ikikuonesha kwamba na huku ilifika lakini ikareject hilo eneo. Price ilienda kufanya exploration au huku hapana, wakaishusha chini, labda kutoka chini ikaenda huku ikarudi. Kwa hiyo the hidden reality, watu wengi huamini kwamba market inapanda kwa sababu buyers ni wengi. Huo sio ukweli kamili, ni ukweli ila sio kamili. Kinachohitajika sio idadi ya buyers, kama jana sijui mtu mmoja alitaka kutuuza. Kinachofanyika sio idadi, kinachohitajika sio idadi ya buyers. Kinachohitajika ni buyers wenye uwezo wa kusababisha progress. Ndiyo maana wakati mwingine buyers wanaweza kuonekana ni wengi, lakini market ikashuka. Can we see idadi ya buyers? Yes, kuna platform zinaonesha. Hata hiyo Forex Factory ukishusha kwa chini kabisa kule ambako Manga alipashusha, utaona positioning za buyers ama sellers katika asset fulani, lakini maana yake imechukuliwa kwa wale ambao wameonekana, labda hiyo research, kwa sababu ni research imefanyika kupitia labda brokers wakubwa wakubwa. Tuambie waliobuy gold ni wangapi, tuambie waliosell gold ni wangapi. Zile namba sio siri, zinatoka. Kwa hiyo utaona position. Kwa hiyo idadi sio shida. Kuona idadi ni taarifa nzuri, lakini haijitoshelezi. Kwa hiyo kwa mfumo wetu sisi hatuhitaji hata kuijua hiyo namba, tunaweza kutrade without hiyo idadi, kwa sababu sio taarifa kamili. Kinachohitajika sio idadi ya buyers kuweza kui move price, ila kinachohitajika ni buyers wenye uwezo wa kusababisha progress. Nikasema ndio maana wakati mwingine buyers wanaweza wakaonekana wengi kwa idadi, lakini market still ikashuka. Na wakati mwingine sellers wakaonekana wengi. Sellers wakionekana wengi, unaweza ukasema kwamba supply sasa itakuwa ni kubwa kuliko demand. Supply ikiwa kubwa kuliko demand, concept za kibiashara za kawaida tu kwamba price inatakiwa ishuke. Kwenye mtaa wako wauza bucha, eti wauza bucha, wauza butchers, wauza nyama wakiwa ni wengi, kuliko mahitaji yenu, price itashuka kuliko mahitaji ya ule mtaa. Kwa sababu gani? Wasipofanya hivyo itawaharibikia ile extra, itatakiwa ifanye repricing ili kuweza kuattract demand, kwamba mtu akisikia nyama labda ilikuwa inauzwa sasa hivi Daudi, yuko kwenu nyama inauzwaje? Maanake nyama ya Tanzania kila mkoa ina bei yake.
Mwalimu hata sijui.
Najua wewe nyama unazokula. Kwa nini usijue bei ya nyama? Mambo ya wamama yani. Sawa. Edward Baraka, okay, Baraka achana naye. Pasco, nyama inauzwaje Dar es Salaam?
14,000.
Na mnakula?
Tunakula robo.
I see.
Kula robo mara
Okay, sawa.
Mwalimu, unashangaa, mwalimu haupo Tanzania, unashangaa.
mchana.
Ni sawa tu. Sisi huko sasa hivi imepanda imekuwa 12,000 na tulilalamika yani. Sasa kumbe kuna wenzetu. Okay, sawa. Kwa hiyo pale ambapo ikatokea kutoka 14,000 ukasikia nyama leo inauzwa 12,000, kuna mtu mwingine ambaye alikuwa hajapanga hata kununua nyama atanunua. Kwa sababu gani? Inaonekana iko undervalued. Kwa hiyo demand inakuwa imechagizwa na kushuka kwa price. Kwa hiyo ina attract new buyers ama ina attract buyers wale wale kuongeza idadi. Bwana, hebu leo tujispoil zaidi, karobokiwa kalikuwa kanatutosha, hebu leo tufanye robo tatu. Naitaga nini? Nusu na robo. Kwa hiyo nusu setu robo tatu, nusu na robo ndio nini? Kwa hiyo inafanyika hivyo the same huku kwetu, kwamba wakati mwingine sellers wanaweza wakaonekana ni wengi, lakini market bado ikapanda. Kitu kilicho muhimu ni nani anashinda hiyo auction, nani anashinda hiyo auction. Common misconception iliyopo hapa ni kwamba market ni mfumo wa trends. Kwa hiyo kuna vitu utaniona mimi sitakomaa navyo kukufundisha, ila kuna mtu mwingine ungeanza tu kwamba uptrend ni hii, downtrend ni hii hapa. Ukichora mstari ukaunganisha labda troughs mbili wa wima hivi, hapo tuko uptrend. Ndio kama jana nikakwambia kwamba candle sio market. Market sio mfumo wa trends. Hizo ni njia tu za kuweza kutafasiri bei ilichokifanya, historia ya bei. Reality ni kwamba trend ni matokeo ya auction. Auction ndio reality yenyewe. Kumbukeni kwenye foundation yetu hii hapa ya moduli ya kwanza tunajaribu kuitafuta reality. Tunaondoa myth, tunaweka reality. Hicho ndicho nitakuwa successful kama nitaweza kukipanda kwenye mind zenu. Kwa hiyo auction ndiyo reality. Usikimbizane na trend, usiwe moved na maumbo ya candle, kuwa moved na reality. Kwa hiyo kuanzia leo pale unapoitazama chati yako, unapotazama market, unapotazama chati yako, unapoona market inapanda, achana na mawazo ya kwamba ni bullish, kwamba trend ni bullish. Hebu weka reality kwamba buyers wamewezaje kushinda auction hii, na market pale inapokuwa inashuka, achana na mawazo ni bearish trend. Nataka twende sasa na uhalisia wenyewe utakaokufikirisha, utakaokupa kuthink kwamba trend ni bearish. Hapana, jiulize, sellers wameweza kushinda? Maana yake ona kile kilichoko nyuma ya zile nyayo. Wazee wa nyayo wanaona yule aliyepita. Ambie nyayo ya mzee. Kwa hiyo nataka na huku uwe una huo utaalamu kwamba usione sasa nyayo ndio mtu unayemtafuta, ila nyayo ikupe taarifa ya kile unachokitafuta, ikupe
Mwalimu, naona muda umeisha.
Hivi nataka kwenda kuchimba dawa. Tuna dakika moja point hapo. Nilikuwa namalizia ka point tu. Yaelewa naniaga au naboa. Ikiwa market ni auction, washiriki wanashindania nini? Pasco, unapoondoka hebu nenda ukiwa unatafasiri, unakitafakari hiko kitu. Tunaporudi utakuja uniambie ikiwa auction ni market.
Umesema?
Eh? Au usi kwamba ndio kile kile nilichokiuliza Daudi akakijibu. Ikiwa market ni auction, utakuja uniambie washiriki wanashindania nini. Pasco nimemteua tu kama representative, ila tukija naweza nikabadili mawazo nikamuuliza mwingine yoyote. Tukutane session inayofuata.